Ndio, kwanza mtu anapelekwa kwa kina kijana.
Oh, hiyo ni kwa hivyo Bwana Kirinya, tunamaliza patanisho kwamba unapanga safari ulete Wangare kwenyu atambulike rasmi huko kwenyu.
Yeah. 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 Hata mimi nimeshaambia hata wazazi.
Ushaambia hata wazazi eh?
Wakaniambia tu watatungoja nyumbani. Yeah, wazazi wangu hawana shida.
Kwa hivyo hii kesi nimemaliza, kwa hivyo hakuna shida yote tena ama vipi?
Ndio ukweli Gidi.
Kuna kitu imebaki?
Hakuna.
Haya, hebu ambia Wangare maneno matamu ya mwisho tukimaliza basi. Maneno masweet.
Uangalie.
Ndio.
Ujue mimi nakupenda kwa roho yangu yote. Sitawahi tafuta mke mwingine. You are the only coffee in my tea.
Radio Jambo Patanisho.
Hiyo mimi ni shabiki wa nini wa Radio Jambo.
Wewe ni shabiki eh? Sasa umefanya nini Wangare Ongenya wewe pale nyumbani?
Sasa vile imekuwa Gidi.
Kwa ufupi tafadhali.
Ya mimi nampigia simu. Kuna wakati aliniambia nataka kwenda kwao nyumbani. Na watoto wameshapeleka huko. Akaniambia nataka kwenda nyumbani nimpatie fare. Aende nyumbani. Unajua mimi ni dereva mahali fulani wa shule. Nikamwambia mimi mahali anafanya kazi mimi nitapitia hapo. Nimpatie pesa na kuna viatu nilikuwa nimenunulia watoto wangu. Sasa mimi kupitia hapo bwana ameniweka kwa blacklist. Kuna hata jana nilikuwa nimempigia. Yeye akaniambia nisiwahi mpigia tena. Akaniweka mpaka kwa blacklist. Hata leo sikuenda kazi tu niona kama mtanisaidia hapo.
Okay, na unasema eti tayari alikuwa amepeleka watoto nyumbani. Alikuwa amepeleka kwa sababu gani?
Unajua yeye alisema watoto huku ni shida. Mimi nikamwambia ngoja tupeleke watoto nyumbani kwetu. Alikataa, akakataa, akaniambia nataka kupeleka watoto kwao. Mimi nikamwambia wapeleke tu. Mimi sina shida, mimi nitakuwa natoa pesa ya shule na kila kitu. Naye ni kichwa ngumu kama GSU bwana.
Ukibadilisha nini?
Unajua ukimwambia kitu yeye anakataa tu. Kama jana nilikuwa nimepita mnapandio, mimi nikampigia simu ashiki. Wakati mwingine nikakaa hapo nikimpigia simu, kumbe hata mahali mimi niko ameniweka hata kwa blacklist.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Mimi?
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko kazi. Lakini mimi niko nyumbani tu, leo sikuenda kazi.
Kwa hivyo akitoka kazini anarudi hapo nyumbani.
Akitoka kazini anarudi nyumbani.
Okay, lakini watoto amepeleka kwao.
Watoto walipeleka kwao.
Kwa hivyo unataka namna gani? Unataka tumuongeleshe tumuone kama mtaweza kurejesha uhusiano vizuri ama unatakaje?
Ni kurejesha tu uhusiano. Kwa sababu mimi naona ni kama hiyo ndoa inaenda kuenda tu.
Unaona ni kama ndoa yako inasambaratika.
Si ndio?
Okay. Una miaka mingapi?
Mimi niko na 32.
Na yeye?
Ako na 28.
Na watoto mko na watoto wangapi?
Nimeoa akiwa na mtoto mmoja. Alafu tukapata mwingine na yeye.
Okay, kwa hivyo una watoto wawili eh?
Unajua mimi natoa kila kitu kwa watoto wangu.
Unashughulikia?
Mimi nashughulikia kila kitu, lakini yeye tu ni kichwa ngumu tu, hataki kuambiwa.
Hataki kuambiwa. Haya,
Na ndoa mmekaa kwa muda gani?
Ndoa tumekaa kwa miaka 4 sasa.
Haya, shikilia hapo kidogo na mpigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa sawa Gidi, tafadhali jaribu.
Usikate simu, acha nitajaribu eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tu baada ya kama moja hivi. Halo. Wangare.
Oh.
Habari asubuhi. Unanipata?
Nakupata Gidi.
Naongea na Wangare. Wangare, unanipata? Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Na kuna huyu bwanako ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Akituambia ni kama mmekosana kidogo. Na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kama amekukosea. So unajua Bwana Kirinya?
Hata yuko hapa kwa lana angependa kuongea. Bwana Kirinya, ongea na mke wako.
Yeah, Gidi. Hello.
Ala.
Mambo. Nimeamka salama? Haki mbona madharau haki? Si ni jana mimi nilikuwa nakutafuta nikakutia hapo kwako, ukaniambia nataka kuenda nyumbani, si ndio? Mimi nilikuwa nakuja hapo hata jana. Wewe kupiga simu yako hata ushiki.
Sina makosa yoyote.
Sasa umeniamulia aje sasa, niambie basi.
Nitakuja.
Ati utakuja? Utakuja lini sasa? Eh? Leo? Ah, basi kama utakuja, haki bibi wache madharau hii ndogo ndogo, wachana naye. Mimi nilikuwa na hata nakuletea viatu ya kina Elias na nani. Sasa madhara mengine ni ya nini? Eh? Eh.
Okay, hebu niongee na Wangare. Hii simu yako umeka nini? Umeka speakerphone. Umeka speakerphone. Kwa sababu simu yako inakatika katika. Hebu songa kidogo upate network vizuri. Amu weke pia nini network mouthpiece karibu na mdomo tukupate vizuri. Unatupata? Kwa sababu ilikuwa na katika katika. I hope sasa itakatika. Sasa Wangare, wewe umeamuaje? Kwani amuishi pamoja na bwana Kirinya?
Sasa sisi tuko nini, tujafikana pamoja.
Kwani wewe si mke wake?
Niko mkake.
O, ulikuwa mke wake?
Si niko mkake hata sasa.
O, wewe ni mke wake hata sasa hii, eh? Kwa hivyo si ati mmekosana. Hamjakosana. Okay, lakini anasema ni kama pale nyumbani hampatani vizuri, na hata ametaja anasema wewe ni kichwa ngumu.
Ati mimi ni kichwa ngumu?
Hatumsikizi, akijaribu kukueleza kitu haumsikizi.
Sasa nikuulize hata wewe.
Hebu niulize.
Kama hajanipeleka nyumbani vipi naenda kwake?
Hajakupeleka nyumbani?
Kwao.
Oh, hajai kupeleka kwao. Kwa hivyo ni kama hajakutambua rasmi kama mke wake.
Ndio, sasa kama hujapeleka, sasa tuseme umeoana. Hujui kwa kina msichana. Msichana hajui kwa kina kijana. Ni lazima umpeleke kwa kina kijana. Akupeleke kwao. Kwa kina kijana.
Okay, Kirinya.
Yeah.
Mbona hujaenda kwa kina Wangare na hata hujamleta kwenyu?
Unajua vile ilikuwa Gidi.
Kwa ufupi
tulikuwa tuende kwao. Bahati mbaya shoshi yangu akaaga. Hiyo siku ndio tulikuwa tuende, lakini nikaona siwezi enda mazishi yakiwa hapo nyumbani.
Mbona hujapanga safari nyingine?
Hii ndio nilikuwa napanga, nimejua alikuwa ameniambia tuende mwezi hii, tuende mwisho huko. Mimi nikamwambia sina shida na yeye, tutaenda kwao. Mimi nilikuwa namwambia tutaenda tu, mimi siku na shida na yeye.
Kwa hivyo unapanga umpeleke nyumbani siku gani?
Unajua yeye aliniambia nataka kwenda kwao kwanza. Alafu arudi.
Kwa hivyo sasa unapangaje?
Mimi hii mwezi tu ikiisha hii, ikiisha sisi tunaenda huko kwetu.
Kwa hivyo unaambia Wangare unampeleka kwenyu. Nyumbani ni wapi?
Sio hata mbali.
Ni wapi?
Ni karibu na nyumbani kwetu tu.
Hata hutaki kusema county. Hutaki kusema hata ni county gani jamani? Ndio nijue umbali wake.
Hapa Isiolo.
Ha?
Ni hapa Isiolo, sio mbali.
Okay.
Yeah.
Haya, kwa hivyo Wangare, nimesikia hapo ukisema kwamba unarudi, kwani unajua mimi sielewi vile mnaishi kwa sababu ulikuwa tuambia mnaishi pamoja. Yaani bwana Kirinya ulikuwa unasema mnaishi pamoja.
Unajua mimi niko kazi. Na yako kazi pande nyingine. Sasa hata mimi siendangi nyumbani kila wakati.
Oh. Kwa hivyo leo utarudi nyumbani.
Leo ni lazima.
Okay, kwa hivyo Wangari umesema utarudi nyumbani ili mkutane na Kirinya pale nyumbani, eh?
Sasa mimi niko nyumbani sasa, niko karibu kufika hapo.
Hata uko karibu kufika nyumbani. Kwa hivyo
Nimefika, nimerudi leo.
Unarudi leo, eh? Okay, kwa hivyo wewe una shida yote, utarudi nyumbani na mtazungumza na hayo mengine mtamalizia vizuri, eh? Lakini ombi lako ni kwamba akupeleke nyumbani kwao.
Ndio, kwanza mtu anapelekwa kwa kina kijana.
Oh, hiyo ni kwa hivyo Bwana Kirinya, tunamaliza patanisho kwamba unapanga safari ulete Wangari kwenyu atambulike rasmi huko kwenyu.
Yeah. Hata mimi nimeshaambia hata wazazi.
Ushaambia hata wazazi, eh?
Wakaniambia tu watatungoja nyumbani. Yeah, wazazi wangu hawana shida.
Kwa hivyo hii kesi nimemaliza. Kwa hivyo hakuna shida yote tena, ama vipi?
Ndio ukweli Gidi.
Kuna kitu imebaki?
Hakuna.
Haya, hebu ambia Wangari maneno matamu ya mwisho tukimaliza basi. Maneno masweet.
Wangari. Ujue mimi nakupenda kwa roho yangu yote. Sitawahi tafuta mke mwingine. You are the only coffee in my tea. Na unajua mimi sitawahi kukuacha. You are the last one, mimi sitatafuta mwingine. Actually, mimi leo nakuletea hata kuku nyumbani kule tu. Mimi nakuletea kuku nyumbani kule tu tufurahi tukiwa pamoja. Na
Sawa.
Okay, Wangari. Umesikia umeambiwa you are the only coffee in his tea. Umesikiaje? Umejisikia poa, eh? Haya, wewe pia mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Mimi nampenda sana.
Mwambie tu Kirinya ama baba nani.
Anaitwa Baba Ko.
Mwambie basi baba nani hivi na hivi na hivi.
Mimi nakupenda Baba Ko sana. Sijakudharau. Itakuwa sitakuacha milele.
Sawa.
Okay.
Mimi nakupenda vile vile tu.
Kirinya umeambiwa utaachwa milele, kwa hivyo wewe pia usiwe kichwa ngumu kwa sababu ya kuambiwa maneno kama hayo, sawa?
Amen, amen.
Haya, asanteni sana na Mungu awabariki, na mimi nawatakia kila laheri katika ndoa yenu, muishi vizuri na mtembeleane. Tafadhali Bwana Kirinya, panga safari, Wangari akuje nyumbani, atambulike pale nyumbani, sawa?
Hello.
Hello, habari gani Bwana Walter?
I'm good sana.
Huyu ni Gidi kutoka Radio Jambo. Tumepokea ujumbe ungependa kupatanishwa.
Okay.
Na naona umeandika hapa eti aliyekuwa mke wangu. Kwani mliachana?
Tuliachana sasa miaka sana shi alikuwa. Hiyo ni yeye bibi.
Mliachana lini?
Hey, 5 years ago.
5 years ago.
Yes.
Na bado unataka kujua msimamo wake?
Kabisa.
Why now?
Why now?
Eh?
Kwa nini? Kwani umesikia kwamba hajaolewa?
Hajaoleka, aliniambia hajaoleka. Sasa unajua anasemanga tu niende tuongee. Sasa unajua sielewi na mimi nakuanga busy sana kazi. Sasa nilikuwa nataka nijue.
Miaka 5 baadaye anakuambia mwende mkaongee, lakini wewe hujapata nafasi.
Sijapata nafasi, lakini anasemanga tu nikuje tuongee, nikuje tuongee.
Wewe
Sasa nilikuwa nasema hata at least akiongea hapa saa hizi nisikie.
Unataka kupata bibi kweli ama unataka bibi yako arudi kweli? Itakuwaje miaka 5 unaambiwa muende muongee, wewe unasema hatujapata nafasi? Hiyo inamaanisha hata hauna haja na huyo bibi. Kwa sababu ikiwa unamhitaji, Ukiwa unamhitaji ungetafuta nafasi muende muongee.
Niko na haja na yeye tu.
Sasa miaka 5 baadaye.
Sasa mimi niko mbali yako mbali, sasa hiyo ndio shida.
Eti
Mimi niko mbali yako mbali, hiyo ndio shida sasa. Sasa mimi niko Mombasa yako Nairobi. Sasa na mimi namwambianga kuja hata kama Mombasa tuongee, inakuwa ni ngumu.
Kwa hivyo hata sasa nikikupatanisha itakuwa imekusaidia vipi ikiwa hautaweza kuenda Mombasa, wewe kuenda Nairobi na yeye ataweza kuja Mombasa?
Nilikuwa napanga hii the end of this month niende nikuje huko Nairobi.
Si basi ungepanga, ungengojea upange na uende ongee naye, mbona umeleta patanisho?
Asi tupatane kwanza juu tuongee, unajua tunakorofishana sana kwa simu. Sasa nilikuwa naona before tuongee tukue tumepatana kwanza.
Okay, una miaka mingapi?
Mimi 29.
29 na yeye?
25.
25. Mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Around 3 years.
3 years.
Yeah.
Okay, 3 years na unasema okay, lakini mlikosana miaka 5, 5 years ago.
Yeah, tulikosana 5 years ago, yeah.
Lakini mlikuwa mmekaa kwa uhusiano kwa miaka 3.
Eh.
Mna watoto?
Tuna mtoto mmoja tu.
Na huyo mtoto yuko wapi?
Wako na mama yake.
Okay, wewe unamuona?
Sasa unajua anamletanga nyumbani namuona. Lakini sasa namuonanga, lakini sasa bado mtoto anijui mimi.
Okay. Na huwa
Sasa unajua anaitanga babangu baba, lakini sasa anijui.
mtoto
Hiyo ndio shida.
si kwa sababu huko kwa maisha yake. Ikiwa ungekuwa kwa maisha ya mtoto angekuwa anakujua.
Nimekuanga kwa nyumbani tukogonga naye, lakini sasa hivi amenijua.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunapigia mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay, sawa.
Haya, usikate simu.
Maisha yangu natawala, uhai wangu kamili.
Halo, Masi. Halo, naongea na Masi? Masi, habari ya asubuhi?
Nzuri.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio? Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo
Aja.
jijini Nairobi. Mbona umeshtuka Masi? Niko hapa na mwenzangu Ghost Mulee. So unajua Radio Jambo? Halo, sasa iko hivi Masi, eh? Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa. Na anatuambia tumelikosana 5 years ago na anasema eti tumsaidie uweze kumweleza msimamo wako. Anaitwa Bwana Walter, unamjua? Halo Masi. Masi.
Nasikia.
Unamjua Bwana Walter, eh? Anasema eti mulikosana 5 years ago lakini bado huwa mnaongea hapa na pale, na angependa la kukuomba msamaha ili muweze kurejesha uhusiano. In fact yuko hapa Walter.
Yes.
Ongea na Masi.
Ana.
Wacha nikindi kidama nume.
Mama kwa mimi ndio mbole mangana kwa bulongi. Chikali mzee waza kushira na azandi sasa kaendu cha ndio sasa nashangaa shida ipo. Shida iko na kombole zino man. Ha? Hello.
Mangana gandiza na ibujira hayuna kuanga wapi hizo siku zote kunisaidia mtoto.
Sasa kusaidia mtoto shida iko wapi? Na mimi nashindanga nikikwambia hivi sasa hata wewe ushiki.
Unashindanga ukiniambia ama unanisaidianga?
Lakini sina kusaidianga.
Umenitumia pesa ngapi za shule?
Za shule. Ulikuwa unadai 2000, nikakutumia 1000 kwanza, nikakwambia ngoja nipate pesa alafu nitakutumia. Mbona umesahau?
It's 7 years saa hizi na mtoto ako shule. Wewe umelipa pesa ngapi za shule?
Nilikuwa nimekuambia nitakumalizia end month Masi. Mbona unakaa hivyo?
Sasa unataka aje?
Sasa mimi nilikuwa nataka sasa kujua sasa ukweli wako sasa leo. Unajua mimi tunaongea na unasema una nini, una reply text lakini kuongea uongee. Sasa mimi nashinda. Sasa tunaona ndio naongea na yeye leo sasa hivi. Mimi nilikuwa nataka tu nijue tu msimamo wako ni upi. Mimi sina ubaya na wewe, lakini wewe mwenyewe ndio unaleta tu ubaya. Au unasemaje?
Kwa hivyo wale umbire mredio jambo ndio.
Si ubaya, si ati nikupeleke redio hapo. Mimi nilikuwa nataka sasa nijue ukweli wako. Kama ni kurudi urudi, kama ni kunipatia mtoto nipatie. Sasa uamue moja tu.
Okay, at least kupea mtoto.
Unaona mtoto amekuwa, unaona mimi naona mtoto amekuwa mzigo kwako sana.
Sasa umekuwa wapi hizo miaka zote?
Juu hiyo ndio imekuwa nini tu. Shida kila siku nikikupigia simu, nikikutumia message unasema tu oh nini na nini. Mimi naona mtoto amekuwa mzigo. Sasa mimi nilikuwa nataka ufanye hivi. Unipatie mtoto ama ukuje na mtoto. Sasa msimamo wako uko wapi hapo? Amua tu moja. Afadhali nikae nikijua.
Sikupei mtoto na sikuji, wewe unisaidie mtoto umsomeshe.
Nisomeshe mtoto. Sasa hata mwenye sijui anakaa wapi.
Si ndio ulikuwa unafaa kujua. Si unaona wewe ni mjinga, maana ulikuwa unafaa kujua mtoto anakuaga wapi na anasoma ama asomi.
Si uliniambia mtoto anasoma.
Sasa
Alafu sasa nikakwambia ile siku nikuje tukutanie country bus pale. Hiyo siku watu wakaninyang'anya simu. Sasa ningefanyaje shwari? Sasa makosa ni yangu ama ni yako?
Ngovola he. Ndiwe kitongo hivi kumbe amredio jambo hata si solution chigira jemika na njosomi ni mwana.
Oh, okay.
Wangona kutumia mwana stendi.
Masi. Unajua sio kila mtu anaelewa Kijapanese. Sasa tunaomba tuongee kwa Kiswahili ili tuweze kuelewa. Kwa hivyo wewe msimamo wako sasa ni gani Bi Masi? Umesema huyu jamaa ashughulikie mtoto, lakini wewe pia hutaki kurudi eh?
Eh.
Na kwa nini hutaki kurudi na vile anazungumza ni kama mlikuwa mmetengana lakini bado anakupenda?
Mimi sijawahi olewa huko.
Oh, haujawahi kuolewa huko. Mlikuwa tu marafiki eh?
Alafu nikazaa na wakanyoa mtoto na mimi nikaenda zangu. Sasa nimekuwa tu na mtoto hadi saizi ni 7 years anisaidiagi, ndiye anasema nirudi. Sasa narudi wapi?
Oh, miaka 7. Kwa sababu yeye alikuwa ametuambia ni miaka 5 tu. Kwa hivyo ni miaka 7 eh?
Mtoto ana miaka 7.
Mtoto ana miaka 7.
Ah.
Okay. Kwa hivyo na wewe ushaolewa sasa hivi?
Niko tu mimi najikalisha.
Unajikalisha, hutaki kuolewa? Hautaki?
Nitaolewa.
Utaolewa lakini sio na Walter.
Mimi nitaolewa.
Kwa sababu silikuwa naona ni rahisi kwa sababu tayari mna mtoto na Walter na bado anakupenda.
Uone amesema ananipenda. Mtu kama anakupenda anapotea hizo miaka akusaidii mtoto ashughuliki, alafu all of a sudden unasikia boom kwa Radio Jambo.
Hapo nakubaliana na wewe. We Walter.
Yes.
Wewe ulizalisha Masi ukapotea miaka 7, leo ndio umejitokeza boom Radio Jambo. Eti umerudi unataka
Tunaongeanga na Gidi nani Ghost muulize, tunaongeanga naye. Sasa all of a sudden nimekuja Radio Jambo aje na tunaongeanga tu naye vizuri na mtumia yako kitu chenye amehitaji. Sasa unajua hata mimi nashangaa sana, anasema miaka 7 alikuja tu akanyoa mtoto na akaenda. Na tumekaanga na yeye. Nikikuwa Mombasa ukikuwa nyumbani. Unakumbuka? Nikikuwa Mombasa ukikuwa nyumbani.
Wacha basi Masi ongea. Masi unasemaje?
Unasikia?
Nasikia.
Huyu jamaa mimi nikimuuliza do za skuli anasema kesho kesho, ikifika Friday simu ni mteja. Muulize amezima simu mara ngapi hadi nika give up.
Nani?
Hivyo unamuona hajawahi ni send hata 2000 shillings za shule. Na mtoi sahi ako skuli, mimi nang'ang'ana nasomesha. So amefika tu mahali sijui amefikia wapi, mimi sijui, ndiye anaona nipigie simu.
Sasa unajua sasa uongeangi na mimi. Sasa mimi nilikuwa nataka niongee na wewe sasa saizi uniambie saizi. Si nikwambia ile siku nitumie nini fee structure ya mtoto. Ukasema utanitumia kwa WhatsApp, kwa WhatsApp hukutuma. Na nilikuwa nataka nikutumia pesa, nikakutumia 1000 kwanza.
Na sasa mimi nikikwambia school fees sasa ni 5,000.
Ukapeleka tena ukasema balance. Sasa unajua Sasa mimi nashangaa
Sasa ni 5000 na nikule hata 2000, kuna shida. Si nimekuwa nikikaa na mtoto.
Hakuna shida, lakini sasa mimi nakuuliza, ujai niambia wewe unanyamaza tu mpaka nifike mahali nikushtue nikuulize mnaendelea ndio unaanza kusema school fees. Lakini unanyamazanga tu nikitulia wewe unanyamaza.
Moja. Wewe hata umekuwa umenyamaza tu, sijui umekuwa wapi, ndio ukakuja ukaona namba yangu ukaanza kuniongelesha, unasikia?
Simu ilikuwa imepotea, nilikueleza vizuri sana, simu ilikuwa imepotea na sikuwa najua namba yako off, ikabidi niulize ulizie tu ndio akanipatia namba yako.
Hii simu yako ilikuwa imepotea miaka 7.
Ilikuwa imepotea kwa miaka kitu kama 3. Sasa unajua sikuwa na simu, nilikuwa nauliza namba yako wananipatia ile ya kitambo na kumbe amenunua ingine. Hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio ilikuwa inaleta hiyo kimya yote.
Okay, kwa hivyo naona time inaenda, itabidi tumalizie malizie. Sasa sijui wewe unasemaje bwana Walter, kwa sababu msimamo wa Masi naye anasema ulipotea kwa maisha yake na hata ingawa yeye bado hajaolewa, anasema wewe shughulikia tu mtoto, lakini mambo ya kurudiana la. Unasemaje?
Mimi?
Hello.
Ehe. Masi, unataka kuongea?
Eh?
Unataka kusema nini?
Kuna chenye nasema ni hivyo hivyo msimamo wangu juu mimi sijui amekuwa wapi na sijui amefikiria nini kwa Kuniambia ni anioe. Sasa sijui, mi I don't know. So mi naendelea na maisha yangu venye nilikuwa naendelea, yeye ni asaidie tu mtoto.
So
Yeye asaidie tu mtoto eh?
Juu mi nang'ang'ana na school fees na yeye hajawahi nisaidia hata.
unakumbuka jana nilikueleza aje? Jana nimekueleza aje?
81,000 per month. Umeni SMS text kama hiyo, uliona nikikujibu?
Uliniambia hivyo. Wewe mwenyewe uliniambia nikupatie 1000 per month.
Mtoto mwenyewe ndiye anasomea 1000.
Ulisema hivyo, sasa ningefanya mimi nafuata masharti. Mimi nafuata masharti. Ulisema nikutumiange 1000 kwa mwezi, nikakwambia ni sawa, nitakutumia, sitaki ulie lie kila wakati, nitakutumia. Sasa ilifaa tu nianze tu sasa nini next week.
Hata shopping yangu wenyewe sifanyangi 1,000. 1,000 ndio sadaka. Sasa itakuwaje school fees?
1000 ni sadaka, sawa. Nitakuwa nakutuma, ukitaka kupelekea mtoto shule, ukitaka upeleke kwa sadaka ni sawa. Mimi nitakuwa nakutumia, ikikuwa kwa sadaka sawa, ukitaka kupelekea mtoto school fees ni sawa. Mimi nimekuambia hivyo. Mimi nimekueleza tu hivyo. Sio ubaya ama nini.
Hey, we Masi.
Unajua msimamo, nimejua msimamo wako sawa.
Masi. Masi. Yaani wewe 1000 hii 1000 watu wanapambana kutafuta hii town, wewe unasema hiyo ni sadaka tu.
Mimi nitakuwa namtumia 1000 anapeleka sadaka na mtoto nione sasa chenye atapeleka. Ni sawa, amesema hivyo. Ni sawa.
Anyway, haya, mimi nafikiri kwamba baada hapa muongee, kwa sababu inaonekana kwamba bado nyinyi wawili mna msimamo mikali. Wewe unasema mapato yako utakuwa unatoa kulingana na vile amekueleza, na yeye anasema
Mimi natoanga, lakini sasa ubaya yake ni ubaya yake wanga nani anaruka tu. Ukimtumia yeye anasema ulituma shilingi 1000. Ukimtumia hata yeye anasema tu. Sasa unajua akubali ukweli. Hawezi akakubali.
Unajua unafaa kusema ukweli juu hakuna siku nimedelete hata M-Pesa zangu, text zenye waga zinaingia kwangu za M-Pesa niko hapa nazo zote.
okay,
So usiseme eti unatumaga.
Basi
fanya hivi bwana,
fuatia zote Gidi basi kama aone fuatia zote Gidi.
fanya hivi bwana Walter, eh? Unajua njia nyingine ambayo mimi nasikia wanaume wengine wanafanya, eh? Kwa mfano kama ni shule, si kuna ile fee structure kama unataka kulipia
Sinamwambia nitumie kwanza kwa atumi. Sasa atumanji. Sasa anasema nini? School fees unalipa na mdomo ama unatuma fees structure?
si ngoja nimalize ndugu yangu. Si unajua shule ambayo mmekubaliana kwamba mtoto atakuwa naenda, wewe kama mzazi unafaa kwenda kwa ile shule, unaongea na wasimamizi, unapewa ile fee structure, alafu unalipia, alafu hayo mengine ndio labda unamtumia, hata kama ni hiyo sadaka.
Basi niulize mtoto anasoma wapi basi nitakuja huko.
Hiyo itabidi nyinyi wawili muongee, kwa sababu hayo ni mambo hatuwezi ongea hapa Radio Jambo, hatuwezi ongea kila kitu hewani.
Nitakuja kwa hiyo mtoto.
Kwa hivyo mimi naomba kwamba baada hapa mpigiane simu, msikizane, mwelewane. Lakini wewe kama baba mtoto, wewe pia una jukumu la kwenda wewe mwenyewe, si lazima ungojee uambiwe. Mnasikizana, wewe unaenda mwenyewe kama mzazi na unashughulika kama baba wa mtoto, bwana Walter. Ni sawa?
Haya sawa.
Kwa hivyo baada hapa muongee. Bi Mercy, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Walter ni gani? Mwambie, hata kama ni maneno matamu ama machafu mwambie, lakini sikuwe machafu sana.
Namwambia ni asomeshe mtoto wake.
Mwambie tu Walter hivi na hivi na hivi.
Halo. He. Utume school fees za mtoto.
Nitume school fees ya mtoto.
Usomeshe tu mtoto, mimi sina neno.
Sawa.
Sawa.
Okay, Walter, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mpenzi wako wa zamani.
Hello. Yes, mimi nasema hivi. Baadaye nilikuwa nimekupenda lakini umeniruka mbele ya watu wengi sana zaidi ya milioni 10. Haina shida, nitakuwa nakutumia sadaka. Sawa.
Sasa ni wewe umekuwa
Si kubaya, unajua nilielewi kazi yangu lakini umeniruka mbele ya watu wengi. Sasa watu wengi wamejua tu sasa msimamo wako ni nisomeshe mtoto lakini haturudiani na yeye. Sasa mimi sina ubaya na yeye. Lakini sana lakini ukikuwa
sasa nakuuliza, unajua nini, mi niko right kukwambia ukweli juu hujakuwa umekuwa wapi?
Si nimekuwa tu Kenya, si nimekuwa tu Kenya, kwani nimeenda ng'ambo?
Unaona? Umekuwa Kenya na unajua uko na mtu na mtoto na unapotea hivyo hivyo, ndo watu hufanya.
Okay, si tumemaliza.
Sawa. Tumeweke hivyo, nitakusaidia sawa.
Tumemaliza hayo mengine muongee. Unaweza pigia na simu muongee, Lakini kwa mengi zaidi mfungue radio kwa sababu tunapatia wanajambo nafasi watoe ushauri pia.
Sawa, ni sawa.
Asante sana Masi, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Poa, mshinde poa.
Aya, na pia asante sana Bwana Walter kwa kuongea na Radio Jambo. K, sadaka itumwe. Hey, lakini wanawake jamani, shilingi 1000 na kutumia niambia hiyo ni sadaka natoaga jamani.